Kwenye mechi kwenye ukiangalia hii naniliu, mimi nilirejea hizi makala za bodi ya ligi wakiandika kuhusiana na mchezaji bora au nini, huwa wanaandika pale, wanaweza wakaandika kwamba mchezaji amefanya hiki na hiki na hiki na hiki ambacho kimeisaidia timu yake either imesogea kutoka hii kwenda sehemu fulani.
Ndio. Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Lakini ukiangalia hapa, mimi nilikuwa naangalia nafuatilia tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa England.
Mm. Mm. Ndio.
Cole Palmer ana namba nzuri kuliko Haaland.
Yes.
Lakini Haaland amechukua tuzo ya mchezaji bora kwa sababu performance yake ndio ambayo imeisaidia kuitoa Manchester City ilikokuwa mpaka nafasi ya tatu kwenye msimamo.
Kwenye msimamo. Mm.
Goli 6 nadhani na assist 1.
Mm.
Lakini Cole Palmer amefunga goli 7 na assist 1.
Na assist moja.
Sasa ukiangalia kwenye naniliu hapo, Cole Palmer ana namba nzuri kuliko Haaland.
Kwenye namba.
Lakini wamekuja kuangalia, je, kwenye sasa kuitengeneza timu, nani ambaye ameisaidia timu yake zaidi kusogea kwenye eneo la juu? Ndio maana mimi ndio maana mimi nikarejea hapa nikasemaje, kama Idi amecheza mechi dhidi ya KMC, timu imepoteza, yeye amefunga goli, timu imepoteza 2-1.
Mchango wake wa moja kwa moja.
Amecheza dhidi ya JKT, timu imetoa sare ya 2-2, na yeye pia amehusika sawa kwenye kufunga. Amecheza michezo miwili ambayo timu imepata matokeo ambayo hata kama yeye asingefunga goli bado timu ilikuwa inapata ushindi wa alama. Sijui unanielewa hapo?
Yaani ndio ile kwamba timu imeshinda magoli 3 afu umefunga moja.
Mm.
Wewe hata kama wewe usinge unaniliu, lakini bado timu ingepata nini? Matokeo. Ukija kumrejea Pacome, ijapokuwa Pacome amecheza michezo mitatu na hii ni advantage kwake. Wewe umecheza michezo minne, mwenzio amecheza michezo mitatu. Mwenzio ameisaidia timu kupata alama 9, wewe michezo minne umeisaidia timu kupata alama 7. Unaona hilo gepu? Kwenye hiyo michezo man of the match jamaa amepata 2, na kuna mchezo ambao amecheza pungufu ya dakika 40 lakini alikuwepo kwenye uhusikaji wa timu. Mechi dhidi ya Coastal, kama Pacome asingefunga goli, ina maana tungekuwa tunazungumza sare, timu isingepata matokeo kwa sababu ndilo goli pekee ambalo limepatikana kwenye mchezo.
Ndio.
Mechi dhidi ya Azam, mechi ilikuwa ngumu, aliyefungua kodi za Yanga kuanza kupata matokeo alikuwa ni Pacome, na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walizungumzwa sana kwamba kama jamaa angemaliza dakika 90 tungekuwa tunazungumza jambo jingine kabisa. Sasa amekosekana mechi dhidi ya Fountain, lakini performance ya timu umeiona namna ambavyo alikuwa na mchango mkubwa. Sasa mimi nakuja kujiuliza, inawezekanaje mchezaji kama huyu anakosa tuzo kwa performance yake ambayo imeisaidia timu dhidi ya mchezaji ambao performance yake haijawa na mchango mkubwa kwenye timu? Kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi tukatoa tuzo ya mchezaji bora mchezaji ukawa na performance yako peke yako, wewe peke yako. Lazima performance yako ilileti na kile ambacho timu inakihitaji, na ndio maana tunasema mchezaji ni kwa ajili ya timu. Yaani kitu cha kwanza cha mchezaji anaangalia timu. Baada ya kufanikisha kwenye timu ndo anakuja kujiangalia binafsi. Kama mchezaji angekuwa anajiangalia binafsi ndo anakuja kuangalia timu. Mkitoa tuzo kwa mchezaji ambaye amefunga magoli 8, assist 2, timu yake imepoteza michezo yote, hamna shida.